Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Emmanuel Mwita huyu hapa ni mwanaharakati, lakini pia anahusika sana na kudai haki za binadamu, lakini pia ni founder wa HROK, lakini pia ni mfanyabiashara. Nataka nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia mtandao wa kijamii katika mtandao wa Twitter kuhusiana na Wachina namna wanavyoadidimiza uchumi wa nchini Tanzania. Nataka nikusomee kama alivyoanza kuandika. Wachina wanakuja nchini, wanajenga apartment, wanapangisha Wachina wenzao wanaoishi humo nchini. Fedha zote wanachukua wao. Wanatengeneza supermarket, Wachina wanatengeneza supermarket, Wachina wenzao wananunua vya kwao. Wanatengeneza security companies, Wachina wenzao wanazitumia. Wanafungua showroom na wananunua magari, Wachina wenzao wanaishi nchini, wanaoishi nchini. Wanafungua garage, wanatengeneza magari ya Kichina au wenzao na za kwetu pia. Wanafungua kasino na kadhalika. Uchumi wa Mchina mmoja mmoja wanaishi Tanzania unarudi kwao na Beijing. Wachina na biashara zao zafaa kuchunguzwa. Tunaweza kuwa maskini lakini sio mbavu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Emmanuel Mwita katika mtandao wa Twitter kuhusiana na Wachina namna wanavyoweza kucontrol uchumi wao, namna wanavyozungusha mzunguko wao wao kwa wao, wanatengeneza apartment then wanakuwa wanawapa Wachina wenzao, wanakuwa wanakaa hapo, lakini pia wanatengeneza gereji kwa ajili ya kutengeneza magari ya Wachina wenzao, lakini pia wanakuwa wanafungua makampuni ya ulinzi kwa ajili ya kulinda nyumba za Wachina wenzao. Wanafungua garage kwa ajili ya kutengeneza magari, lakini pia wanafungua kasino kwa ajili ya Wachina. Lakini pia wanakuwa wanafanya biashara mbalimbali ambazo mwisho wa siku katika mzunguko wao wanakuwa wanabebana Wachina kwa Wachina. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Emmanuel Mwita kutokana na namna Wachina wanavyoendesha biashara zao na namna wanavyotawala soko la biashara nchini Tanzania. Lakini watu wameweza kuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Chazi Lazuri anasema kiatu tu Mchina ni kiatu tu ni standard anauza Mchina 50,000. Ukienda kwa maduka ya Waswahili halafu hakuna customer care, mtu akakaa kwenye kiti ukimuuliza bei anasema 120,000 huku anaendelea kuchati na simu. Lakini Bamanyisa anasema hawawezi kuelewa Zambia kuna mpaka benki ya watu wa China na Wachina wanaweka fedha zao huko. Huenda suni itakuwepo hapa kwetu as long as wana uwezo wa kutoa rushwa na watu wetu wanaita mchongo, wanaita mchongo, tutayaona mengi. Lakini Jack Upepo anasema sasa wakiwauzia wabongo noma wanaitwa machinga, wakiwauzia Wachina wenzao masala pia. Hebu toa njia mbadala tunayoweza kudili nao kama nchi ili tusaidie ukuta wakuu wenyewe mbinu zimewaishia kudili na Wachina, maana hasa hadi US wenyewe ana kwa ana hawa jamaa hawawezi. Lakini rais wa chuo anasema mchawi ni kuwa na rangi nyeupe tu. Acheki hadi mchawi ni kuwa na rangi nyeupe tu. Cheki hadi Wahindi, Waarabu, biashara zao, Bongo ukiwa mweusi kwa mtawala ni jau, unatakiwa uwe chini ili utawaliwe, usije ukapindua nchi kwa fikra zako za kimaendeleo. Lakini Lioba Kiliko anasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Wananchi wake hawajitambui, wanaipenda CCM wakati wanaharibu nchi, wanaharibu kila jambo la maendeleo ndani ya nchi hii. Wanaona sifa sasa, wache Wachina wapige kazi, nyie endeleeni kusema CCM mbele kwa mbele.
Lakini Wakipeke anasema sina mengi sababu sina mwanasheria. Lakini Fordisoni anasema nchi zote duniani majiji makubwa wanaishi vijana timamu na makini, ila jiji kubwa Tanzania ndilo linaloongoza kukaliwa na vijana wajinga na wapumbavu na mwisho wasiojitambua. Next Gen Town anasema huku mbona kuna walionunua mjengo na wananunua landi balaa, wale wana ile biashara yao ya kumaliza ya kamali za kuweka shilingi 200 sijui wanahitaje ilile dubwasha. Lakini GP anasema haya maneno unayoongea hapa Twitter, ila huna uwezo wa kuzuia nyie, ndio kila siku mnaambiwa mitano tena. Keith Evans anasema sioni kibaya kwa sababu ni investors, kama wanafungua maduka, supermarket, hizo biashara zinaruhusiwa kisheria. Labda kisheria zimebadilishwa kwamba unafungua biashara kuna kiwango cha wazawa wanatakiwa kuajiri. Lakini Isa anasema ukweli mchungu, wananchi ndio wapumbavu akupindukia, yaani tunashindwa kushughulika kuwa na hamasa kwamba mambo ya msingi kabisa tunashughulika na ametukana, siwezi kusoma. Anthony Kingazi anasema nchi hii ya walanguzi sasa wameingia wachuuzi, lazima iwe shida, maana wachuuzi wanajua kutengeneza kutokana na kipato chako kutengeneza kipato cha walanguzi. Wana mmoja wao wanajua kupanga bei ya kuchoma choma, japo kuna wanaopenda hii swala kwa wanaopenda hii misaada kwa hisani ya watu wa China na hasara zake tunaziona. Lakini Simon anasema waulize machawa wa CCM wanajua hili. Sensi anasema wakati dunia magharibi inamaanisha watu wawe na via freedom marketing economy, serikali zao hajawahi kaa nyuma ama tukana sasa kuendelea kusoma. Lakini Jafet Musa anasema kule Kunduchi wamefungua mahali pa kutengeneza madirisha, vioo, milango, mabati na vibubu vya mchongo kama waamini basi. Lakini Sini anasema nyie si mnataka kuajiriwa serikalini, mtembee na Land Cruiser, acheni wafanye hizo biashara, endeleeni kuunda umoja wa wasio na ajira kama NETO. Lakini George Mwiga anasema zichunguzwe kwa nini, na wanafanya yote hayo kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana fedha, mambo yanakwenda kiwepesi hata kwenye mamlaka fulani. Akienda Mtanzania afigisu kibao, tunajiwangia sisi kwa sisi. Lakini Odipo anasema diaspora akifungua biashara nje akajiajiri wa bongo na kuuzia bongo ni sawa, ila Mchina akifanya hivyo hapo ni kosa. Diaspora akituma hela nyumbani ni sawa, ila Mchina akifanya hivyo ni kosa. Mkubwa, kwani unatumia kiungo gani mwilini kufikiria? Lakini Lida anasema nini chanzo cha tatizo? Nani mwenye wajibu wa haya? Kama kuna wewe, kama ni mwenyewe ungefanya nini? Lakini King Haule anasema acha iwe hivyo, sababu huduma kwa wateja wa Tanzania hizo ni zero kabisa. Achilia mbali wa China, hata hawa Kenya tu wanatuzidi mbali. Unaingia dukani au sehemu yoyote ya biashara, hata hotel, vituo vya mafuta na kadhalika, unayopita ni kama wanajipendelea au unajipeleka na pesa zako.
Lakini Ivan Mboya anasema na hawana msaada wowote kwenye mashirika ya afya au misaada, ndio maana Trump amesitisha misaada Afrika. Serikali zina wanaamini wa China na Waarabu wanawadharau wazungu. Lakini Future Me anasema Wachina ni watu wa hovyo sana, products mpaka kazi wanafanyia nyingi na magumashi sana. Lakini wa mwisho hapa namsoma anaitwa Ismail Adam anasema kiujumla rais aliyopo sasa akaachia mambo mengi, kila mtu anakula urefu wa kamba yake, hata intelijensia hatuna kabisa kwa sasa, wageni watatawala baadaye. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter wakizungumzia kuhusu chapisho ambalo Emmanuel Mwita ameweza kuliandika katika mtandao wa Twitter. Jina langu Di wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.